Things you need to stop doing ukifika 40 years. Kama wewe ni mwanaume, stop wearing these things. Hizi vitu usionekane nazo, hata hii, hata hii usionekane nayo, hata hii wachana. Hata hii kitu wachana nayo kabisa, hata hii it looks bad on you, wachana. Hii mavazi ishakupita, kubali. Kama wewe ni msichana, stop wearing these two things. Hii kitu usionekane nayo, hata hii wachana nayo, hata hii wacha kabisa, hata hii kitu wacha kabisa, hata hii usionekane nayo. Hii mavazi na hiyo age yako inakufanya ukae mermaid, wachana nayo kabisa. Wachana na eyelashes, wachana na hizi manails, wachana na hizi manywele, hizi wachia teenagers. Kama huna pesa ya kununua wigi mpya, nyoa nywele. Age yako inakuruhusu kunyoa. Number 2, you need to talk like your age. Ukifika 40 years, usisikike ukisema ati kufinish kumalo, nipeleke na rieng, hizi ni mahwich, ati Mungu lembe siku zombo. No! Kama ni kutumia sheng, tumia sheng ya age yako. Sema fije, brasserie, niko gangari. Hiyo ndio sheng ya age yako. Number 3, wacha kukula vitu kwa barabara. Age yako ishapita hizo vitu. Usionekane ukinyonya lollipop ama unatembea kwa njia ukimumunya ice cream. Hiyo ice cream inaenda ikikumwagikia huku kwa shingo. No! Ama kuchew Big G mbele ya watu. Uko hapo ati hizo tabia wachia Gen Z. Number 4, ukifika 40 years, wacha kuambia wanaume wakutumie fare ama credit. Ukiwa na hiyo miaka, hata we unastahili ujikaze kimwanaume. So jitegemee.